Naitwa Esau Michael Mwambije, ni msimamizi wa uchaguzi mkuu katika halmashauri wilaya ya Mufindi. Nimetokea katika halmashauri wilaya ya Mbarali, ni mwenyekiti wa CHAKUHAWATA wilaya ya Mbarali. Uchaguzi umeenda vizuri. Uchaguzi ulikuwa ni huru na haki. Wajumbe wamepiga kura, wamewachagua viongozi ambao wamewataka kuongoza katika miaka 5 ijayo. Lakini nimekuta huku ni mwamko mkubwa sana. Mwamko mkubwa sana. Almost wajumbe waliokuja kupiga kura ni zaidi ya 108, ingawaje wengi walikuwa na udhuru kwa ajili ya kazi maalum ya kidato cha 4. Unajua Jumatatu vijana wetu wanaenda kufanya mtihani, kwa hiyo wajumbe baadhi wengi wakuja, lakini mwitikio katika halmashauri ya wilaya Mufindi ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nategemea. Wito wangu ni kwa wanachama wote na walimu wote wawape ushirikiano wa kutosha viongozi ili chama kiweze kusambaa vijijini ambako si rahisi muda mwingine kuwafikia walimu, lakini wawape ushirikiano wa kutosha, wamfikie kila mwalimu, wampe hii elimu, kwa sababu chama chetu sisi makato yetu ni nafuu. Makato nafuu kwa maana tunakata shilingi 5,000 tu, haina asilimia, kwamba hata mshahara ukiongezeka yenyewe inabaki kuwa ni 5,000. Hatuna ile tofauti kwamba mshahara ukiongezeka makato yanaongezeka. Haijalishi una mshahara mkubwa, una mshahara mdogo, sisi makato yetu ni shilingi 5,000.
Najua hii ni kazi kubwa sana na kazi ngumu, sio kazi nyepesi kama kila mmoja anavyotazama, lakini nimejitoa mpaka kuweza kufanya zoezi hili. Kipekee ni washukuru wajumbe. Kuna msemo unaosema wajumbe sio watu wazuri, ila nimegundua kwamba wajumbe ni watu wazuri sana. Kwa hiyo niwapongeze, niwashukuru, niwahakikishie tu kwamba mmefanya chaguo sahihi. Naomba kwa sababu nimepewa muda mfupi, niwaombe mambo matatu ya msingi. Kila mmoja anatambua kwamba wewe ulioko hapa ndani ni kiongozi, unawakilisha kata yako, na hauwakilishi kata tu, kuna watu wengi walioko nyuma yako ambao unawakilisha hapa. Naomba wafikishe ujumbe kwamba sisi ni walimu. Ukiondoa tofauti ya vyama vyetu, kuna chama cha walimu Tanzania na kuna chama cha CHAKUHAWATA ambayo ni cha walimu pia, hiki ambacho sasa hivi ndio mkombozi. Tunabaki kuwa walimu. Naomba mkaeneze upendo huko mnakofanyia kazi katika vituo vyenu. Tafadhali sana, msionane, pamoja kwamba mna utofauti, msione mwenzako kama ni mtu ambaye hafai, labda ameridhika na mazingira aliyopo. Endelea kuishi naye hivyo hivyo. Sisi tuishi kwa upendo, tuoneshe tofauti fulani, kwamba ukiwa mwanachama wa CHAKUHAWATA haimaanishi kwamba wewe ni mpinzani, wewe unafaidi nguvu ya mkutano. Maana yake kwamba umejiongezea kitu chochote katika mshahara wako.
Majina yangu naitwa Farida Abel Msena. Katika uchaguzi wa leo mimi nimeshinda kuwa mwakilishi wa walimu walemavu katika wilaya ya Mufindi. Mategemeo yangu baada ya kupata hii nafasi ni kwenda kuwapa elimu walimu wote waliopo vijijini na mijini ili waweze kuelewa CHAKUHAWATA ni nini. Wengi wanatambua CHAKUHAWATA kuwa ni chama cha upinzani sawa na Chadema au vyama vingine, lakini nawaambia hapana. CHAKUHAWATA ni chama cha kutetea na kulinda haki za mwalimu. Lakini pia katika kulinda na kutetea haki za walimu pia kuna kutimiza wajibu. Hivyo nitaenda kutoa elimu ya kwamba walimu kama walimu tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kutetea haki zetu. Kwa kweli uchaguzi umeenda vizuri sana, kwa sababu uchaguzi umekuwa ni wa haki na umekuwa ni wa wazi. Hata ambao wenzetu kura hazijatosha wameridhika na matokeo yaliyotoka, kwa sababu hakukuwa Na mambo mengine labda ya rushwa, labda ya kificho, kila kitu kimekuwa wazi. Hivyo tunashukuru wasimamizi waliosimamia uchaguzi wa leo. Wito wangu ni kwamba tumeaminiwa na wajumbe wa chama cha CHAKUHAWATA kama tunaenda kutekeleza yale tuliyoahidi kuyafanya, hivyo tufanye kwa bidii kama tulivyoaminiwa na wenzetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.